Serikali kwa kupitia Wakala wa Nishati Vijijini imetoa zaidi ya shilingi bilioni 15 katika kutekeleza azima yake ya kuhakikisha kwamba inapeleka umeme katika maeneo ya vijiji vyote. Mradi huu umetekelezwa kwa ubia kati ya serikali imetoa hicho kiasi cha shilingi bilioni 15 na mwekezaji ambaye ni Mwenga Hydropower. Ameweza kuunganisha wananchi zaidi ya 8,000 wa eneo hili, na sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini tunajivunia mafanikio haya kwa sababu wananchi wengi wameweza kuunganishwa umeme zaidi ya wananchi 8,000, na hii inatekeleza azima ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata umeme vijijini. Lakini pia tunajua kwamba nishati ya umeme inakuja na tija.
Mwenga Hydro kampuni iliyopo Mufindi ya uzalishaji wa umeme na usambazaji wa umeme vijijini. Kwa sasa tunasambaza umeme vijiji 32 vilivyopo wilaya ya Mufindi. Na tuna maunganisho ya wateja zaidi ya 8,000 wanaopata umeme huu jadidifu wa maji na upepo. Umeme wa maji ni wa megawati 4, wa upepo ni megawati 2.4 hadi sasa. Mradi huu umepata ufadhili kutoka REA na SIDA. REA wametupa zaidi ya bilioni 15 kwenye mradi huu wa usambazaji na uzalishaji wa umeme jadidifu. Pia tumepata ufadhili kutoka Umoja wa Ulaya. Mradi huu umeanza uzalishaji 2012 na wa maji 2012, mradi wa upepo mwaka 2020. Mwenga Hydro Management, bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi, tunashukuru ufadhili wa REA kwa kufanikisha mradi huu. Bila wao inawezekana mradi umekwama. Pia tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ufadhili, kwa kutoa vibali, kutoa leseni ya kutekeleza mradi huu na pia support hata kusaidia pale ambapo tumekwama, pale ambapo tunahitaji msaada wao. Tunashukuru utekelezaji umefanyika chini ya ushirikiano wa serikali, wadau kama REA na wananchi wanaotunga mkono, waliotoa ardhi zao kwa ajili ya kupitisha miundombinu ya umeme.